Labda kwanza kwa ufupi zaidi, TAS ni kitu gani?
Okay. TARIS ni taasisi isiyokuwa kiserikali inayojihusisha na masuala mazima ya utoaji wa elimu ya usalama barabarani, lakini pia uhamasishaji juu ya mambo ya usalama barabarani kwa kupitia makongamano, kwa kupitia mafunzo au tunaweza kusema kwamba awareness ya kitaaluma kwa wahandisi, lakini pia uhamasishaji wa matumizi sahihi ya barabara kwa ajili ya kupunguza ajali za barabarani ambazo zinaweza zikaepukika. Kwa kuanzia kwa wanao design, wanaojenga mpaka watumiaji wengine barabara ambao nasema ni watembea kwa miguu. Ndio.
Nimeona pia mnaenda kutoa mafunzo kuhusiana na miundombinu ya barabara, masuala ya usalama.
Ndio. Ndio.
Kwa nini mafunzo haya na kwa nini sasa hivi?
Okay. Of course, kama nilivyoeleza awali kwamba sisi ukiachia mbali kutoa elimu sana barabarani kwa madereva na watembea kwa miguu, lakini huwa tunawajengea uwezo wahandisi, kwa sababu tunaamini kwamba usalama barabarani unaanzia kwa wale ambao wanajenga hizo barabara. Umeona, hata kama polisi akija kufanya enforcement lazima akute barabara ipo katika viwango ambavyo vinatakikana. Lakini pia hata kama polisi hayupo, inabidi barabara iweze kumuongoza yule mtumiaji wa barabara. Kwa hawa wahandisi kwenye usalama barabarani wana jukumu kubwa zaidi la kuhakikisha kwamba ajali zinapungua. Ndio maana tumeandaa haya mafunzo kwa ajili ya kuwajengea uwezo wanapo design na wanapojenga hizi barabara zetu.
Sasa hapo umesema pia hata traffic akija nataka kukuta barabara ikiwa na miundombinu ambayo ni mizuri zaidi. Vipi kwa zile barabara ambazo miundombinu yake kidogo ni changamoto? Mimi nitakutolea mfano. Kuna zile yale mataa ya Morocco pale. Morocco afu pale mbele kwenye ile junction kama unataka kwenda Oysterbay Police sijui Masaki. Kuna taa moja ukiwa unatokea Morocco hivi, ile taa kuna wakati hujui kama ni kijani, njano ama orange. Umeona? Mfano kwenye maeneo kama hayo. Mimi wananchi wa kawaida haki yangu ni ipi? Ambapo tena kuna issue ya mhandisi tena anatakiwa kuingia.
Hapana. Of course ndio maana nimesema kwamba tunawajengea uwezo wahandisi. Vitu kama hivyo wanapokuwa kwenye majukumu yao kila siku, namna gani wanaweza kuyafanya katika njia iliyo bora zaidi. Ndio maana tunaandaa mafunzo kama haya kwa ajili ya kujengea wahandisi wetu.
Ni rahisi mtu kufikiri kwamba ujenzi wa barabara kwanza ni kitu muhimu sana, sababu barabara ni tofauti na nyumba nayojenga mimi ama duka langu ama nini. Barabara ni kitu kikubwa sana katika tafakari ya mtu yoyote yule, na tunategemea lazima kuna viwango na standards ambazo zimekubalika. Mnaposema unawajengea uwezo wahandisi, ningetamani kuelewa vizuri zaidi hapa kwamba kuna namna ambayo sehemu ambako mmeona labda kuna gaps ama kuna sehemu mmeona kwamba kuna pameachwa nje mpaka sasa TASI ambayo ni taasisi yako sasa imeanza kuona kwamba no, hapa kuna kitu hakiko sawa, tuwajengee uwezo zaidi. Nini mmeona hapo?
Okay. Labda niseme masuala ya ajali barabarani ni changamoto kubwa ambayo imefikia kiwango ambacho hata jumuiya za kimataifa zimeanza kuliangalia kwa msisitizo mkubwa. Swala hili limefika mpaka ngazi hata ya Umoja wa Mataifa, WHO, wameona kwamba hii tatizo linatakiwa kushughulikiwa kwa umakini mkubwa. Ajali zinaua takriban watu milioni 1.2 kila mwaka. Na kuna dunia, globally.
Na hapo ni kwa globally.
Najaribu kuleta kwa nini kuna huu mwamko wa kutoa haya mafunzo. Lakini vile vile kuna wanaoumia kwenye ajali, serious injuries au majeraha makubwa na madogo, karibu watu milioni 50 kila mwaka. Lakini vile vile wanaoathirika pia ni vijana, umri nadhani kati ya miaka 5 mpaka miaka 29. Sababu kubwa ya vifo kwao inatokana na ajali za barabarani. Kwa hii imeleta Nani mwamko mkubwa kusema hili ni tatizo, sio la kufumbia kusema tuachie tu watu wa ujenzi wajenge barabara nzuri au wasimamie au trafiki peke yao waongeze usimamizi na faini au tunaita enforcement au kama inaonekana hiyo juhudi hizo pekee hazitatosha, inabidi wadau wengi zaidi waje tuliangalie hili tatizo kwa pamoja. Kwa hiyo kutokana na hiyo msisitizo mwanzoni ambao sasa hivi tunaita kama ni traditional approach au unaweza kusema iliyozoeleka wakati ulionekana kwamba sababu kubwa labda ni watu, ni makosa ya binadamu, asilimia kubwa ndio inayosababisha. Kwa hiyo dawa yake kubwa ni kupiga faini au kumshughulikia. Kwa hiyo lakini hiyo pamoja na juhudi hizo kufanywa na kuweka mafaini, imeonekana bado changamoto ipo. Kwa hiyo mtazamo na kufikiri na kuangalia kwa mapana, ikaona hebu tuliangalie kwa staili nyingine kidogo.
Hali ya ajali ikoje kwa takwimu kwa Tanzania? Najua nyie ni sekta yenu hii. Hali ya ajali kwa maana ya wanaopoteza maisha na wanaopata majeraha ikoje Tanzania?
Labda nilijibu hilo. Kwa takwimu of course kuna mamlaka za serikali, jeshi la polisi ndio huwa wana mandate ya kutoa hizo takwimu halisi. Sisi tuna ile kwa ujumla tu kama mzangu alivyosema hapa. Globally ndio tuna takwimu hizo. Lakini jeshi la polisi ndio lina mandate za kutoa hizo taarifa.
Labda tumeona katika mkutano wenu ambao mnatarajia kufanya ama mafunzo ambayo mnatarajia kuyafanya, mnapanga kuwakutanisha wahandisi pamoja na watunga sera. Kwa nini mmeona kwamba ni muhimu sana kuyaunganisha makundi haya mawili ili kuweza kufikia hiyo azma ya kupunguza ajali barabarani ambayo nyinyi mnailenga?
Ndio. Katika maelezo yangu nilipokuwa nakuja, nilikuwa nakuja kwamba imeonekana kuliko kuzingatia tu kumwangalia binadamu makosa yake na kusema tuweke faini, imeonekana tuiangalie kimfumo zaidi, ambao lugha nyingine ambayo inatumika zaidi inaitwa safe system approach. Yaani kwamba uiangalie mfumo zaidi, kwamba pengine tusilenge tu kwamba huyu alikuwa amelewa au alikuwa amekuaje, lakini tuangalie mfumo ambao ni bora zaidi ambao itasaidia kupunguza ajali. Kwa sababu tumeangalia vile, lakini ajali bado zinatokea. Sasa huu mfumo mpya unakuja unaangalia mambo mengi zaidi ambayo inahitaji wadau wengi zaidi na wataalamu wengi zaidi. Kwa mfano kwenye barabara tunasema tuanze kuangalia tangu kuanza kusanifu kwa barabara mpaka na ujenzi wake. Lakini ukija ajali ikitokea kuna watu wa afya nao wanatakiwa wawepo. Lakini vile vile kwenye kuchukua hatua mbalimbali kuna watu wanaotunga sera, wanaotunga sheria. Kwa hiyo unakuta analeta wadau wengi kidogo. Lakini vile vile mtazamo kuliko kuangalia tu huyu mtu kwa nini alifanya kosa hili, labda ni kuangalia je, madhara ya hiyo kosa ilikuwa ni nini? Ndio mtazamo unaobadilika kidogo kwamba ajali kweli amepata, lakini kwa nini, kwa mfano, kwa nini amejeruhiwa vibaya sana, kwa nini amekufa? Kwa hiyo tuanze kuangalia kwenye design kwamba tujenge pia barabara na kuweka barabara ambazo zinaweza zikamsamehe binadamu na makosa yake. Kwa sababu tukubali binadamu anafanya makosa, lakini vile vile kuna umri tofauti ya wanaotumia barabara. Kuna wazee, kuna watoto. Kwa hiyo wewe ukiwa kama kijana unaweza kusema yule ilikuwaje hakuona hiyo alama au hakuona hiyo nguzo akaweza kuchukua tu au akakimbia akaruka. Lakini fikiria, je, huyu mtu ana miaka 80 naye ni mtumiaji wa barabara, anataka kuvuka sehemu fulani, ataweza kuvuka hivyo? Kwa hiyo imebadili fikra, kwa hiyo mtazamo unakuwa kidogo tofauti wa kushughulikia swala la usalama barabarani, kwamba kutambua kwamba binadamu hata awe kamili namna gani anaweza kufanya kosa. Na je, akifanya kosa ndio apate ajali ya kufa kabisa au kujeruhiwa vibaya? Na kama inakuwa hivyo, basi tufanye nini ili hata akifanya kosa hiyo ajali asiumie sana. Nitoe mfano.
Unakuta tunasema tuna hizi nguzo za taa barabarani ambao tunasema kweli tumezijenga kwa nani kubwa, lakini saa nyingine zinagongwa. Lakini sasa katika kuilinda tunaweka zege, nguzo nani zege kuilinda pale ile taa. Lakini fikiria, sawa, unailinda taa kwamba ikigongwa, lakini huyo mtu akigonga pale kwa bahati mbaya akakutana na zege, si kuna hatari kubwa yeye aidha kujeruhiwa sana au hata kupoteza maisha.
Hata kupoteza maisha.
Kwa hiyo thinking mpya ni kwamba usiweke nguzo ya chuma, weka kitu ambacho hata kigonga lakini atapona. Kwa hiyo badala yake utakuta badala ya kuweka zege wataweka labda kitu cha plastiki. Mfano ambao nimeuona ambao inaweza nikasema kwa wakazi wa Dar es Salaam ambao wataona hii barabara za mwendo haraka zinazojengwa, kuna nguzo mwanzo ilikuwa zinawekwa kukinga za zege.
Yeah. Kukinga sijui bodaboda au bajaji.
Lakini sasa kwa principle hiyo sawa, unamkinga bodaboda labda asiingie upande mwingine ambao hatakiwi kuingia, lakini akigonga itakuwaje? Atapona kama ni zege? Kwa hiyo hiyo thinking imefanya sasa wameweka, kama mkiangalia wamezibadilisha, wanaweka za plastic kwamba ikitokea bahati mbaya, lakini hata kigonga kwa bahati mbaya basi bado ana nafasi ya kupona na au asijeruhiwe sana.
Bado ana nafasi nyingine.
Sasa kwa mantiki hiyo, umesema wazi kwamba makosa mengi ambayo yanatokea yanasababishwa na ni makosa ya kibinadamu ndio ambayo yanasababisha ajali nyingi sana ambazo zinatokea. Kitu ambacho hata ukiangalia ripoti za WHO, ripoti tu za hapa hapa ndani, za mambo ya ndani za jeshi la polisi zinasema hivyo pia. Sasa mfumo huu teknolojia na huo mfumo kama IRAP, kwa namna gani unaweza ukasaidia sasa tukapunguza hizi ajali za barabarani, kwa sababu tayari makosa ni ya kibinadamu na tunataka tuingize teknolojia ili iweze kuassist kupunguza hiyo changamoto?
Ndio maana nisema sasa tunaangalia kimfumo kuanzia kwenye barabara, twendi tu kuangalia barabara iliyojengwa, bali tunaanza sasa tangu inapoanza kusanifiwa, tangu upembuzi yakinifu, inatakiwa watu wanaoangalia swala la usalama barabarani watie jicho kule. Sio barabara imeshajengwa ndio watu wanakuja sasa kukagua na kusema hapa hii mbona inapita kwenye shule, mbona hamna zebra, hapa mbona hamna alama ya kupunguza speed. Yaani visijulikane mwishoni, bali vitambulike tangu mwanzo. Na ukiangalia taasisi zingine kama Benki ya Dunia, miradi yao mingine siku hizi kabla haijapitishwa mradi ili iweze kusema ikajengwe, wanataka huo ukaguzi huo umefanywa wa usalama, na watu wa usalama wakisema iko sawa, na wao ndo wanasema sawa, tuendelee. Yaani imeingizwa kama kigezo kimojawapo ya kuangalia na kupitisha mradi. Kwa hiyo sisi hii IRAP tool au ambayo ni assessment tool ya kupima usalama wa barabara na kuipa kiwango cha star rating kama unavyoipa hoteli nyota 1 mpaka 5, kwamba nyota 1 mbaya sana, nyota 5 ndio nzuri. Sasa na IRAP nayo inakuja na mfumo huo wa kupima barabara zetu kila mara kwa mara ili tuzijue ziko kwenye hali gani. Na ukipima, wakati unapima unaenda unagundua matatizo yako wapi, hata kabla, sio mpaka ajali itokee ndio mnaenda kuangalia tufanye nini, bali mwanzoni mapema unapoenda kufanya assessment. Na haya mafunzo ambayo tunaenda kuyatoa ambayo yamelenga kwenye IRAP tool, yanaenda kuangalia namna ya kwenda kuangalia hali ya barabara ikoje na kubaini matatizo yake, ili wakati kwenye analysis unapokuja au unapofanya uchambuzi unakuja kumdoa sehemu fulani tulikuta kuna watu wengi, natoa mfano watu wengi lakini hakuna njia yao ya kutembea kwa miguu nje ya barabara. Kwa hiyo unakuta kwa mfumo huo na hiyo tool ya IRAP itakwambia pale kuna watu wengi, lazima ujenge njia watembea kwa miguu.
Sasa huo mfumo wa IRAP manake utakuwa unatumiwa sasa na wahandisi ama utakuwa unatumiwa na raia, ama kuna namna mtu anaweza akaingia kwenye mfumo fulani akaangalia watumiaji ni nani wa IRAP sasa?
Sasa hiyo ni tool ambayo ni nyenzo kwa wale watu wanaodeal na masuala ya usalama barabarani ndani ya taasisi husika. Kama ni TANROADS au TARURA, watakuwa sasa wana uwezo wa kutumia hiyo tool kuwasaidia. Sio
Lakini nyie ndio mnakusanya taarifa na kuziupload kwenye mfumo.
sasa kuna hao coders hao tunaoenda kuwafundisha sasa.
Ndio.
Ndio hao ambao wako huko TANROADS, wako TARURA, wako kwa consultant, yeyote atakayepata ile kazi, kwa sababu hii kazi inawezekana ikatangazwa ikafanywa na consultant.
Ndio.
Kwa huyo atakayeenda kuchukua hizo taarifa, maana zimegawanyika mfumo ulivyo, kuna kwenda kuangalia tu barabarani ambao tunaita ni kusurvey.
Ndio.
Hiyo ni somo lake peke yake, na mpaka una qualify na kupata cheti. Unaenda unaangalia tu barabara, yani kazi yako ni kuangalia barabarani kuna nini, na unaangalia kila mita 100 kuna vipengele kama 50 unaviangalia haraka, kuanzia barabara yenyewe mpaka na pembeni, kuangalia vigezo vingi, na kazi yako wewe ni kuangalia tu kuna nini. Umeona nini? Umeona mti, umeona nini? Umeona mtaro, mtaro aina gani? Ni mrefu, salama, si salama? Yani una rekodi tu unachokiona, na coding ndio inafanya kazi hiyo ya kubaini ni kitu gani ambacho kimeonekana. Maana survey unapita, alafu coding unaangalia, pale nilikuta kitu fulani, kitu fulani, alafu baadaye anakuwepo mtu wa kufanya analysis. Baada ya ile kuchukuliwa na kuingiza kwenye mfumo, kuna mfumo unaitwa ambao umetengenezwa nao watu wa IRAP inaitwa VIDA. Ukiingiza kule, yenyewe ndio inafanya ile analysis na kubaini kwamba kuna makasoro kadhaa, lakini vile vile ndani ya huo mfumo inatoa na solution kwamba kwa kasoro fulani inawezekana inatakiwa iwekwe kitu fulani. Yote ipo kwenye mfumo na inaweza ikatoa mpaka budget. Kwa hiyo sasa itaisaidia taasisi kwa wakati wowote watakapofanya kupima na kuangalia hali ya usalama barabarani, watafanya survey, watakodi na kubaini ni vitu gani vipo, wataingiza kwenye mfumo wa VIDA, itaonyesha mapungufu na nini cha kufanyika na kupata budget, na wenyewe wataweza kwenda kutafuta fedha au resources au kuchukua hatua kurekebisha kasoro iliyopo, kwa sababu zinatofautiana. Sehemu nyingine itasema labda mitaro hii, mitaro iko mjini ni mirefu sana, sio salama kwa watembea miguu. Sawa, unasema mtu ukitembea usiingie huko kwenye mtaro, lakini inawezekana mtu akaanguka kwa bahati mbaya, lakini sio aanguke alafu aumie sana. Kwa hiyo unaweza ukakuta solution ya hiyo inaweza kasema basi mitaro ya namna hiyo kama iko sehemu ya watu wengi basi iwekwe na kifuniko juu. Kwa hiyo unakuta basi na yenyewe itahitaji budget na nini inapangwa. Na nia ni kwamba haya yote yafanyike tangu mwanzo, sio mwisho baada ya kujenga. Tangu unapoanza kusanifu vinaingizwa kabisa ndani ya mradi, ili mradi unapokamilika kwamba sasa tuna mradi huu na zile vitu vya usalama barabarani vinakuwa vyote vimezingatiwa.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.